Habari za muda huu mwana Prasdel, nashukuru kwa kuweza kusikiliza podcast nyingine zilizopita. Katika podcast hii ya leo tutazungumzia swala la volunteer work, yani kazi ya kujitolea. Kumbuka kabla ya podcast hii tumekuletea podcast nyingine mbili zikuzungumzia masuala ya field na masuala ya internship, yani mafunzo katika eneo la kazi ambayo ni internship, lakini mafunzo kwa mwanafunzi ambaye yuko chuoni, practical field kwa ajili ya mwanafunzi. Katika podcast hii sasa tutazungumzia swala la kuvolunteer. Why volunteer? Kwa nini uvolunteer? Kwa nini tunafikiri ni muhimu kuvolunteer? Kwanza, kama tulivyozungumza kwenye zile podcast nyingine, kuna swala zima la kukuza ile career yako. Kuvolunteer kuna kusaidia sana wewe kukuza career yako, kwa sababu unapovolunteer maana kuna majukumu ambayo utakuwa unayafanya kwa namna moja ama nyingine yatakuwa nakusaidia wewe kuweza kukuza kile kitu ambacho unakijua. Lakini kingine, kama una volunteer na hauna ajira, wanapotangaza nafasi ya kazi kuna possibility kubwa sana, hata kama ningekuwa mimi ni mwajiri nikakuconsider wewe ambao umejitolea. Kwa sababu gani? Mwingine amelala tu nyumbani alisubiri ajira ije ndio aje, lakini wewe kitendo cha kuwa unakuja unafanya kazi kila siku, kwa nini sikupe hiyo nafasi? Kwa hiyo inaweza kusaidia kupata nafasi ya kazi, lakini pia kukuza CV yako na kutengeneza mtandao, yani network ya watu ambao wanaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna factors nyingine ambazo ni kubwa ambazo ukizifananisha na field na internship zina utofauti na volunteer. Katika hali ya kawaida tunaamini mtu anaenda kuvolunteer ni mtu ambaye tayari ana knowledge husika, ndio matarajio yetu. Kwa hiyo hapo anachokuja kukifanya labda ni kuendelea ku practice zaidi, yani kufanya mazoezi zaidi, mazoezi zaidi, kwa sababu anasema practice makes perfect. Kwa hiyo kwenye volunteer tunaamini kwamba huyu tayari anachokuja kukifanya anakijua pase. Kwa hiyo labda ataongeza some ujuzi mwingine akiwa anaendelea, lakini pase tunatarajia kwamba huyu ni mtu ambaye tayari anaelewa. Sasa tunapata faida zipi tunavyoenda kwenye volunteer? Wanasema volunteering connects you to others. Ndio ile network nilikuwa naisema. Ina connect wewe na inakufanya wewe kuwa na umezungukwa na watu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine watakusaidia katika kuachieve mambo mbalimbali katika maisha yako na future yako. Sawa. Lakini katika utaratibu huo wa connect na watu wengine utajikuta unatengeneza marafiki, unaongeza mahusiano ya kijamii na ujuzi. Pia tunasema pia volunteering is good for your mind and body. Kwa nini? Kitendo cha kukaa tu nyumbani unafahamu kwamba kinakupatia stress, eh? Mara nyingine na hasira na wasiwasi. Unapo contact watu unawaleta kisaikolojia karibu na wewe. Kitendo cha kufanya hivyo utajikuta kwamba una relieve stress, unajiondoa katika ile hali ya kuwa na wasiwasi, katika hali ya kuwa na hasira, hali ya kuwa na msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo volunteer inakusaidia sana kuondoa kitu kama hicho. Anasema volunteering combats depression. Sasa unapokuwa unajua unapojifungia kwenye chumba kimoja ni tofauti sana unapokutana na watu, unafanya mamoja mawili matatu, unajikuta kwamba kile kitendo cha kuexchange ideas na nini na nini kinakusaidia kuondoa ile depression, na pia inakufanya una feel happy. Kwa nini? Unajua moja ya faida kubwa za volunteer ni maana yake umejitoa kwenye community fulani kusaidia kitu fulani, kufanya shughuli fulani. Kile kitendo kinakufanya wewe unakuwa na furaha. Wanasema by measuring hormones and brain activity, researchers have discovered that being helpful to others devises immense pleasure. Kwa hiyo itakufanya wewe una furaha kwa sababu wewe unajikuta kwamba unakuwa helpful, unawasaidia watu katika kusolve problems zao mbalimbali. Kwa hiyo automatically inakusaidia wewe kufanya nini? Kuwa na furaha. Kwa hiyo kwenye kuvolunteer si lazima iwe tu swala la career peke yake. Kuna watu wanaenda kufanya kile kitu inaitwa CSR. Wanaenda labda kwa watoto yatima, wanajitolea kufanya usafi, kuwafulia, si kufanya nini, kuwafundisha. Sawa. Kile kitendo kile wakati mwingine labda hakiko ndani ya profession yako au career yako 100%, lakini as long as unaweza kumsaidia mwingine, kwako itakufanya uwe na furaha. Lakini pia volunteering wanasema it increases self confidence. Unafanya kitu kile time and time and time, time to time, unajikuta kwamba mwisho wa siku kile kitu kinakuwa part and parcel of you. Kwa hiyo kama kitakuwa ni part and parcel na wewe, matokeo yake ni kwamba hii inakupa kitu tunakiita self confidence. Maana yake ni nini? Wewe unayemsaidia mtu, hebu fikiria mtu anayechukua na anayetoa, yupi mwenye furaha zaidi? Mimi naamini kabisa mtu anayepokea, anayetoa mara zote ndiye mtu ambaye anakuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo unapata confidence kwamba hii community inayonizunguka kuna possibility kubwa kabisa inaona thamani yangu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida kubwa ambazo zinapatikana kwenye volunteer. Sasa wakati huo unaendelea kuvolunteer, utajikuta kwamba pia una advance career yako. Maana yake ni nini? Kule utajifunza skills, ujuzi mbalimbali. Nyingine ni juzi ambazo unazijua tayari, lakini kuna nyingine, kuna juzi ambazo ulikuwa hujawahi kuzifikiria hata mara moja. Kwa hiyo kule utajikuta kwamba unapata pia skills nyingine na experience yako kwenye career yako husika. Baada ya kuzungumza yote, ningeweza kumalizia kwa kuelezea ni jinsi gani inatakiwa uiperceive, uione volunteer work, yani kazi ya kujitolea ni aina gani. Kama tumeshasema ni ya kujitolea. Kwenye field na internship tulizungumzia kwamba Kwenye field hutakiwi kulipwa, ukilipwa shukuru Mungu. Kwenye internship the same, lakini internship at least makampuni mengine yameweka ile policy ya kulipa. Kwenye volunteer usi expect kulipwa kabisa, usitarajie kulipwa kabisa. Wewe sema kwamba nakwenda kujitolea, ndio maana kujitolea. Lakini jua kwamba zile faida nilizozitaja ndizo faida ambazo wewe utazipata kwa kuvolunteer. Lakini tusichanganye mambo. Kuna wale volunteers, kwa mfano kuna organization inaitwa VSO, Volunteers Overseas, I think something like that. Wale wanaletwa kwa mfano organization mbalimbali kwenda kwenye organization mengine kufanya ile volunteer work inaitwa. Lakini kiuhalisia, kwa sababu wale watu wanaokuwa wamemove, wamesafiri kutoka point moja kwenda nyingine, huwa hawawezi wakaachwa bila kulipwa senti yote, kwa sababu atahitaji kukaa malazi, atahitaji usafiri, nauli, atahitaji mawasiliano, kwa atalipwa. Lakini ile anayolipwa haiwi salary. Naomba ukumbuke vizuri na kusisitiza tena, wanacholipwa wale sio salary, wanalipa allowance, sawa? Tunaita ile facilitation allowance, yani allowance ya fedha au kiasi cha huduma cha kuwafanya wao ile kazi ya kuvolunteer ya kujitolea isije kawa ni changamoto, isije kawa ni ngumu kwao. Kwa hiyo watu wengine wanakuwa confused, wanafikiri kwamba wale wanacholipwa ni mshahara. Kwa hiyo hata ukienda wewe sehemu ya kuvolunteer wakasema bwana, sisi tunaomba basi pamoja na kwamba una volunteer tutakuwa tunakulipa this much, elewa kwamba hata kwenye mkataba ukiangalia haitakuwa kwamba unalipwa mshahara kwamba this is your salary, no, ile inakuwa unalipwa facilitation allowance. Baada ya kufanya mazungumzo hayo kwenye podcast hii, mimi naweza nikasema kwamba kijana unayesikiliza podcast hii wa Prasdel utakuwa umeelewa, na sasa itakuwa ni rasmi kufunga mjadala wa vitu vitatu ambavyo ni field, internship na volunteer work. Ukitaka kuendelea kusikiliza podcast zetu nyingine, tafadhali tembelea www.prasdel.co.tz, na huko chini kabisa website utaona kuna sehemu inasema subscribe to our newsletter. Kwa hiyo utakuwa unapata updates mbalimbali kila tunapoweka podcast nyingine mpya. Karibu sikilize podcast hizi za kwetu, lakini nia kubwa kama tulivyosema ni kwa ajili ya kuendelea kukufundisha wewe, kukupatia ujuzi zaidi, kufanya uajirike na uweze kujiajiri. Mpaka kufika hapo tunasema asante sana na karibu sana Prasdel.